Kama nilivyojitambulisha hapo awali, kwa majina naitwa Gaddafi Isa Musa. Upande wa cheo au renki yangu ni afisa masoko, marketing, public relation. Kwa nini Amana tupo hapa? Amana ni nini na tunafanya kazi gani? Ndo tulichokijia moja kwa moja. Amana ni benki ya Kiislamu ambayo inaongozwa kwa misingi ya Kiislamu. Kwa lugha fanisi tunaita Sharia compliance. Amana Benki inaendesha shughuli mbalimbali ikiwemo za ufunguzi wa akaunti, mikopo, uwezeshaji wa kina vijana, kina mama na vitu vingine. Kwa nini Amana tupo hapa? Amana lengo letu kuu ni moja tu, kushirikiana na jamii katika nyanja zote za kiuchumi, siasa, kitamaduni. Na ndio maana hata shehe hapa alipokuja Amana kule kuelezea mikakati yao, tukasema na sisi kama vijana na sisi kama Amana, kwa sababu Nyerere branch ndio branch ambayo moja kwa moja inadili na mambo ya kijamii. Utaenda Mbagala, utaenda Tandamti, utaenda Lumumba, lakini utarudishwa Nyerere branch, ndio kuna hicho kitengo. Kwa hiyo tukasema sisi kama vijana tushiriki katika majambo, na kwa kuliona hilo branch manager akanituma mimi kama mwakilishi, kasikilize, kaangalie mikakati yao, wao wenyewe wamejiandaa vipi, ili hata kama tunafanya nao kazi tuwajue hao wapo serious kwa kiwango gani, kwa sababu tuna vikundi vingi sana vilishakuaga hivyo, walishafanyaga hizo kazi, mwisho wa siku wakapotea. Kwa lazima tukauangalie kwa ukaribu, kweli wapo serious kwa kiwango gani, wanafanyaje kazi na mienendo yao ipo vipi. Kwa muktadha huo nimeangalia, nimeona, na kwa ufupi nimegundua kuna kitu, na kama tulivyosema sisi ni vijana kiufupi, na hii kamati ya vijana, kwa tuna mengi sana ya kushauriana kama vijana. Katika upande nitajua mimi nipo katika tasnia ya kibenki, lakini kuna mwingine yupo katika tasnia nyingine. Tukijuana sisi kama vijana, hata tukikutana mitaani, tukikutana hospitalini, tutajua tunasaidiana vipi kama vijana wa Kiislamu. Amana Benki tuna huduma za akaunti mbalimbali pia. Tuna akaunti za personal saving, kuna akaunti za wanawake, kuna akaunti za watoto, kuna uwezeshaji aina mbalimbali, kuna uwezeshaji wa vikundi wa mtu mmoja mmoja na makampuni pia. Na katika mazingira yetu sisi tutadili na uwezeshaji wa vijana ambao tutaelekea katika mazingira ya vikundi, na vikundi yenyewe wanaanzia 15 na kuendelea. Tuna uwezeshaji na mifumo yetu kama tulivyosema, sheria compliance, it means hakuna aina yoyote ya riba. Misingi tunaongoza kwa misingi ya Kiislamu asilimia zote. Na katika mabenki au katika makampuni kuna kitu kinaitwa CSR. Tunashirikiana vipi na jamii moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kushirikiana na jamii ni lazima, ila tunaangalia jamii gani tunaweza kushirikiana nayo kwa malengo mawili, kwamba sisi jamii tunufaishe na jamii itunufaishe sisi. Kwa sababu ili kama benki ni taasisi ya kibiashara, na jamii pia watakuwa wanataka vitu kutoka kwetu na sisi tunataka vitu kutoka kwao. Na ili uwe na mahusiano mazuri na benki, kuna vitu unatakiwa uwe navyo, ikiwemo ni akaunti, kwa sababu akaunti ndio itakuwa na full detail za kwa wewe mteja wetu. Kwa ukija kutaka uwezeshaji, ukija kutaka kuna shughuli mbalimbali, udhamini mbalimbali, sisi cha msingi kabisa tutakuuliza mna akaunti gani hapa kwetu. Hamwezi mkaenda mtu kumuomba msaada au kuomba ushirikiano naye, hamuna mahusiano yoyote. Ndio hata mimi hapa nikaja, kwa sababu ukizungumzia Jumamosi kwetu sio siku ya kazi rasmi, lakini nikasema okay, kwa kuwa nimeagizwa, ngoja niende na tukaangalia tunawezaje kushirikiana nao. Kwa hiyo Amana Benki inawakaribisha katika ufunguzi wa akaunti, na katika ufunguzi wa akaunti vigezo vyetu ni vichache sana. Inatakiwa namba ya NIDA, kwa namba ya NIDA na namba yako ya simu ambayo umesajilia na NIDA yako, utakuwa umequalify. Tunahamasisha sana vijana washiriki katika mambo. Kwa sababu gani? Miongoni mwa vijana tulio kwa nyuma ni vijana wa Kiislamu kiuhalisia. Yaani kila kitu tunaonaga, yani kuna ule ushehe katika jamii, wanasema kwamba mimi sitaki kushiriki katika jambo hili, sitaki kufanya hivi. Wakati kuna Uislamu nao, ili upande juu unatakiwa fedha. Ili dini iwe na nguvu inatakiwa iwe na fedha. Kwa hiyo tukishiriki katika mambo ya kijamii tunaupandisha hata Uislamu wetu thamani pia. Haiwezekani kila siku shehe wa madrasa ndo anaonekana yupo dhaifu dhaifu, yupo nyuma.
Wakati ule ule shehe wa madrasa anaweza akawa mwalimu wa madrasa, lakini akawa na shughuli nyingine za uendeshaji. Na shughuli hizo anaziweza vipi? Huenda hana mtaji, hana chochote. Kwa hiyo ukiwa na benki karibu, hivyo ndo vitu vitavyowezekanika kwetu sisi. Tunaweza kusaidiana kwa misingi hiyo au kwa misingi yoyote. Na kingine, tumekuja hapa, naamini kuna wawakilishi kutoka mitaa, na mitaa ina madrasa, ina nini, na ile madrasa ina wazazi, si ndio? Kwa hiyo sisi tupo tayari kushirikiana hata katika ngazi za chini kabisa. Mtu anajua na madrasa yake, wana jambo lao, maulidi. Ndio hivyo vitu vyetu sisi vidogo vidogo ambavyo tunavitaka tuingie chini kabisa katika jamii, jamii itujue Amana Benki ni nini, kwa sababu na ni benki ya Kiislamu. Kwa hiyo supporters kubwa wake ni Waislamu. Haiwezekani benki ya Kiislamu akaisupport mtu tofauti na Muislamu. Sawa. Kwa hiyo katika mashehe, katika wakilishi, kama kuna mtu ana maulidi, ana jambo lake, ana vikao vya wazazi, wana jambo lolote, tunaweza tukawasiliana na tukaangalia sisi kama benki tunafanyeje tuweze kuhudhuria na tuweze mambo mengine kwenda sawa. Kwa hiyo kwa mahojiano yoyote, mazingira yoyote yanayohusiana na Amana Benki, Amana Benki ni nini, unataka ulitambue swali lolote kuhusiana na Amana Benki, karibu kwa maswali, kwa kuwa nimepewa muda uliokuwa na limit na kikao na nini, basi niishie hapo. Asanteni sana.